Jamani baby, tutakuja kuona kwa pressure.
Hapana, nitaka nikufumanie. Shemu, habari?
Ah, salama Shemu. Karibu.
Asante sana. Mimi hata sio mkaaji mpenzi. Nilikuwa napita tu nikuletee mzigo wako. Si unajua nawahi.
He! Umefika hata hujakaa Shemu, unaondoka?
Hapana. Si unajua tu sijafika hata nyumbani, nimepitia hapa moja kwa moja nipe zawadi niende.
Kwani ile safari ndio sasa hivi mpenzi?
Ndio sweetie. Kwani si nilikwambia? Kwanza mimi nawahi, sio mkaaji. Acha.
Kwanza Shem, samahani kwa kukatishia ratiba zako.
Ah, hakuna shaka shemeji. Vipi lakini? Kwema huko?
Bwana Shem, mimi dhumuni la kukuita hapa ni kwa sababu ya Jay. Shem, Jay ananitesa. Shem, Jay haniheshimu. Yaani sasa hivi nimekuwa kama mtumwa kwenye hili penzi. Jay hakumbuki tulipotoka. Nadhani Shem wangu wewe ni shahidi. Sijai kuja kushtaki kwa lolote lile kwako. Lakini mpaka nimefikia hapa ni kwamba yamenifika kooni. Najikuta sina tena wa kumwambia, inabidi tu nije kukwambia wewe. Shem, namfumania Jay na wanawake ndani na haoneshi kujuta. Wanawake zake sasa hivi wananitafuta, atakaponiona tu mwanamke wake utakuta ataniaibisha mbele za watu. Wamenisukuma sikio barabarani, kila mtu ananiangalia, huwezi amini. Na hajawahi hata kuonesha kujuta kwa anayoyafanya. Shem, nimekuwa kama mimi ndo nabembeleza ili penzi. Na kinachoniuma, mimi nampenda Jay Shem, nakumbuka tulipotoka.
Basi. Inatosha Shem. Mimi nimeelewa jinsi unavyojisikia. Na hata mimi pia najisikia vibaya. Ila kwa kuwa umeniamini na kuniambia, naomba unipatie muda. Mimi nitaenda kuzungumza naye.
Fanya hivyo Shem wangu.
Goa vipi? Nakuona upo na mtoto.
Jay, wewe ni rafiki yangu. Tena hizo level tushavuka kabisa. Sasa hivi wewe ni ndugu yangu. Hivyo unapoona unazingua, mimi nakuchana tu ili nikuweke sawa. Mwanangu umefeli.
Unajua ndugu yangu Goa, sikuelewi kabisa. Sasa mimi nimezingua nini na wakati na siku ya tatu leo kijiweni sijatokea?
Sio hivyo. Mwanangu wewe mtoto wa Hajira yule unamuendesha sana. Unajua alikuja kuongea na mimi. Kanalalamikia mengi sana. Yaani imefikia wakati mpaka anatoa machozi. Kwani mwanangu unataka nini kwenye haya maisha? Mbona mtoto mzuri sana yule? Yaani laiti ningekuwa naye mimi. Mimi hata kazini nisingekuwa naenda.
Tatizo wanangu, mnasikiza sana mademu kuliko sisi wanaume wenzenu. Kwa hiyo kama kalia inamaanisha kuna ukweli wowote hapo? Hakuna ukweli wowote. Yule demu anatafuta tension tu mbele za washikaji ili aonekane.
Wewe, kwa nini umeniacha ndani muda wote umekuja kukaa hapo nje?
Hamna baby, si nimekuacha mara moja unaangalia movie.
Kwa nini nimekuja kuangalia movie hapa?
Nakuja baby.
Mimi nitaondoka.
Karibu. Ingia, mlango upo wazi. He, Di, karibu. Naona leo ndo umeamua kunikumbuka.
Ah, Zuu. Binadamu bwana. Yaani nikikumbuka mtihani, nisipokukumbuka tena mtihani.
He, kwa hiyo kwa sasa nisiseme.
Vipi lakini? Za hapa?
Hapa salama tu. Kabla ya yote unakunywa kinywaji gani?
Ah, mimi nahitaji maji tu.
Di, ndo maji. Aya, ngoja nikakuchukulie.
Ngoja tu nikamfuatie.
Hamna shoga yangu, ngoja tu mimi nikamfuatie maji. Si maji tu.
Ah, samani. Hivi jina lako unajua nimelisahau. Unaitwa nani vile?
Hajra.
Oh. Ah, sio mchezo, maana majina haya ya Kiarabu haya mwisho wa siku unaweza kutukana. Ah, samani. Hivi unaweza ukanisaidia namba zako za simu? Haya Zuu. Asanteni sana. Maana mimi nilipita tu mara moja. Naomba niwaache.
Ndo mara hii. Ah, ngoja nikusindikize.
Mwanangu Goa, yule demu nilokuona naye jana vipi? Goma lako nini?
Goma langu wapi nyani? Yule shemeji yetu kwa yule mwanangu mwenye virasta hivi.
Yule mwanao tozi? Wa mbona waendani kabisa na ule demu?
Sasa cha kushangaza, mwana ndo anamtesa yule dem kinoma yani. Yaani jana amekuja hapa, alikuwa ananilalamikia kuhusu mwana huku machozi yanamtoka. Afu cha kushangaza mwanangu ajali kabisa yani. Nilienda kuongea naye, ila cha ajabu nimemkuta yuko na pisi nyingine ndani.
Yule mwanao ndo amtesa yule demu? Itakuwa sio kweli, kuna namna hapa.
Hamna namna yoyote. Yaani yule demu yuko vile vile. Na hakuna demu ambaye anazungumziwa vizuri mtaani kama yule. Ni vile tu mwanetu anazingua. Ukweli tuseme.
Oa, yule demu nataka nimweke hapa. Haiwezekani mtoto mzuri kama yule ateseke. Hasa mimi nataka nikuletee unyani ngwengwe. Ngulman Buffett last man together for me. Yule mimi nammiliki, au tuamini maishani mwako. Mwanangu Chingi boy.
Nyani kwa sura lako hilo, uimiliki pisi kama ile. Wewe wasubiri wakina Mwajuma ndala ndefu tu.
Uyagoa. Yaani
Vipi mwanangu? Ajira anaendeleaje?
mimi nadhani nimekuja kijiweni kupoa, sije kuongelea watu.
Ila angalia mwanangu, usije ukajuta baadaye. Mimi nitakuja kukukataa.
Wanyani, mwanao vipi mwana pigo za kina Mwajuma?
Baridi nimekosea mimi kicha wangu. Flash.
Da, nimeamini kweli mwanao ana shida. We sasa subiri nimuoneshe wanaume mashine wakina nani. Tutakuwa sisi wakina nyani ngwengwe. Nataka ule demu nimweke ndani, nimpakie, nimpe mapenzi yote, mpaka nimlishe mpaka bwembwe. Yule jamaa atashangaa sana mimi nimemtia saundi gani yule demu. Umenielewa Master Chingi?
Mi naomba niombe radhi kwa kutofika kazini kwa muda ambao tumekubaliana, na pia ningeomba univumilie kwa kipindi hichi cha wiki hii. Mungu akipenda na kuahidi wiki ijayo nitaanza kazi rasmi.
Kwani ni kipi kinachokusumbua mpaka unashindwa kuanza kazi wiki hii? Au kuna tatizo? Kwani nieleze tu, naweza nikakusaidia hata kimawazo.
Wala hakuna tatizo, ila nahitaji tu kukaa sawa kiakili.
Maana naogopa niaminiwe alafu nikafanya kazi tofauti.
Samahani kama nitakuwa nimekuingilia. Vipi? Naweza nikajua ni kipi kinachokusumbua?
Wala hakuna tatizo, ila kuna vitu tu vinanisumbua. Kwa hiyo nilihitaji unipe muda kidogo niweze kukaa sawa kiakili, sababu naogopa nisije nikaaminiwa kikazi alafu nikafanya tofauti.
Sikia Haja, sisi ni vijana, huenda unachokipitia labda nimeshawahi kukipitia. Hivyo mimi nakuomba kuwa na amani na uniambie. Mimi si mtu mbaya, nadhani tangu siku ya kwanza nilidhihirisha hilo kwenu. Hivyo naomba uniamini, huenda nikawa msaada wako tena kwenye hili.
Kiukweli mimi mapenzi ndo yanayonitesa hapa, na hiyo yote ni kwa sababu ya tabia ya mwenzangu. Nadhani mara kadhaa ulishuhudia matukio kwa macho yako, kama kusukumwa barabarani, kutukanwa na mwanamke wake pale dukani kwako, na hata ile siku ambayo uliniokoa kutokana na kuzimia kwangu, chanzo ilikuwa ni yeye. Kiukweli natamani kutoka kwenye huu mzigo, ila nashindwa kutokana na tulipotokea, na imani ni kipindi cha mpito tu, atabadilika. Lakini hii hali inanitesa mno. Kwangu napaona pachungu hadi nikaamua nihamie kwa rafiki yangu. Lakini kila siku afadhali ya jana. Sijui hata nifanyaje. Na mimi nampenda sana.
Pole sana rafiki yangu, ila naomba uniamini. Kama niliweza kuwa msaada wako hapo awali, na mimi naweza nikawa msaada wako pia kwenye hili, na nitapambana kadri ya uwezo wangu nihakikishe unakuwa sawa tena na mpenzi wako, na nitahakikisha unaenjoy mapenzi yako bila wasiwasi.
Kweli? Yaani nitafurahi sana tena sana Abdul. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie kwa hili.
Kwa nyie gesi hamjaziona?
Kwani Zuu, yule mkaka aliyekuja mpaka tukamkaribisha ndani ni nani?
Yule ni rafiki yangu, nilisoma naye sekondari. Vipi kwani?
Maana nimeona sura ngeni, alafu isitoshe marafiki zako wote wa karibu mimi nawafahamu.
Au ushampenda shoga yangu? Niambie.
Haku. Na jei wangu nimwachie na?
Odi.
He, karibu.
Asante asante. Mi bwana leo wala sio mkaaji. Nimewapitishia kamzigo kidogo hapa. Na kwa nini eh?
Yaani watu wengine hata watajwi.
Yaani bado kidogo tu angetufuma.
Aya, fungua.
Mbona niambia nifungue mimi wakati mzigo ni wa kwako?
Hamna shida, wewe fungua tu shoga yangu.
Na mbona zawadi zenyewe zimekaa kimapenzi mapenzi? Wewe, isije ikawa unamchiti shemeji. Kama unamchiti shemeji mimi sitopenda. Kwa kweli tutagombana.
Amna, huyu ni rafiki yangu, ana moyo huo huo toka tupo shule.
Haya. Tujisonsomole sie.
Habari mrembo.
Salama.
Nimeanza kukufuatilia muda sana. Nimepata historia zako, nimesikitika sana. Mtoto mdogo kama yule anakutesa kwenye mapenzi. Kwanza hana maisha hapa da, analala kwao, analala nyumba za ulisi. Hivi maemsamboi kama sisi hujatuona hapa mjini? Tuna maisha yetu, tuna gesti kibao, tuna vibanda kibao vya kuuza bwimbwi. Hatukai nyumba za ulisi. Yaani mtoto wa kike kama wewe ukinikubalia, utakula raha sana. Nitakupeleka kwa Bimchoma, ukale wanzuki kidogo na ukale na bwimbwi na olojo.
Umenielewa eh?
Sawa, nimekuelewa. Naomba niende.
Jamani, kutongoza kazi takubaliwa kweli?
Mimi nakuangalia tu.
Alafu wewe.
Kwa hiyo hiyo pesa unanipa au nipi?
Sasa baby, si ungesubiri mwisho wa mwezi?
Kwa hiyo hapa katikati naishije unadhani? Ninakuwa na mwanaume kama sina mwanaume vile? Bwana jiongeze, usipose kusaidiwa majukumu na mwanaume mwenzio.
Sawa baby, kwa hiyo unahitaji kiasi gani?
Kwa kuwa wewe ni bebi wangu, nahitaji 300,000 tu.
Sawa, basi naomba leo nikupe 10,000, alafu wiki ijayo nitakumalizia kiasi kilichobakia.
Naomba usimamie ahadi zako, kwa sababu mimi sipendi wanaume wagaigai. Kwa heri.
Hajra, najua nimekukosea sana. Najua sistahili hata kuwa machoni mwako. Ila napenda nichukue nafasi hii kukuomba msamaha. Najua nimekudharau, nimekudhihaki mbele za watu, nimekubeza inavyowezekana. Nimekupa mateso ambayo mwanamke yoyote hastahili kupewa na mwanaume wake. Najikuta mkosefu mbele zako. Najikuta sina hata umuhimu kwako. Napenda nichukue nafasi hii nikiwa na akili zangu timamu. Naomba nikuombe radhi, unisamehe. Naomba unisamehe Hajra. Nakupenda sana mke wangu. Hivyo napenda nitubu haya nikiwa na akili zangu timamu. Naomba unisamehe sana. Nakupenda sana mke wangu.